Wa nyuki wengi wetu sidhani kama wanautambua. Sijui kama watu wameshawahi kusikia kuna utalii wa nyuki. Najua wengi tunaramba asali au tunakula asali, lakini umewahi kusikia utalii wa nyuki au umewahi kujua nyuki vipi anatengeza asali? Kuna nchi moja ipo Ulaya inaitwa Slovenia, ni nchi ndogo sana, ina watu milioni 2 tu, na 10% ya raia wake ni wafugaji nyuki. Yaani katika kila watu 10 mmoja ni mfugaji wa nyuki, na hawana bidhaa kubwa ya kuuza isipokuwa asali na utalii wao. Katika utalii wa nyuki wana mambo mengi, mojawapo mtu anakuja pale anavaa nguo ya nyuki, anafungua mizinga ya nyuki. Nyuki wetu wanaogopeka, wanajulikana wanadunga sana, lakini anakuwa na wataalamu kuonesha nyuki anatengeza asali hivi, unafungua hivi, hii asali nyeusi, hii asali nyeupe, hii asali chungu, hii asali tamu. Ni utalii tosha. Nilipata kuhudhuria congress ya wafugaji nyuki nchini Uturuki, Istanbul, mwaka 2017, ambao walihudhuria zaidi ya wafugaji 15,000 na watu ambao wanahusika na mambo ya ufugaji wa nyuki. Tukatangaza kuhusu hii ya ufugaji wa nyuki, lakini mwanzoni tulikuwa bado hatuna hifadhi ya nyuki. Sasa hivi tuna hifadhi ya nyuki ambayo hata wiki mbili hatuna. Katika utalii huu ambao tunawatangazia ni kwa wao wasije tu kwa ajili ya kuja kufuga nyuki, kuja kufanya utalii wa nyuki, lakini waje pia kupitia hifadhi ya Ruaha. Wanapokuja kuangalia utalii wa nyuki, pili wanapitia hifadhi ya Ruaha, wanaona vivutio vingine. Mbali na hivyo, tumeshirikiana na Sawil TFS ambao wana msitu mzuri na wanafuga nyuki. Tunaweza kushirikiana na Kilolo ambao najua tunaweza kuweka wanakundi vizuri. Tunaweza kushirikiana na Kitulo. Hiyo yote tukatengeza package moja. Mtalii anapotoka nje mpaka anafika Ruaha, anapitia Kitulo, anaona ufugaji wa nyuki wa Kitulo, anaona asali ya Kilolo, anaona asali ya Ruaha. Pili, katika hifadhi ya nyuki tuna kitu tunataka kuanzisha museum, beekeeping museum. Katika hiyo hifadhi tunategemea kuweka vivutio mbalimbali, historia ya nyuki, wafugaji wetu wa zamani walikuwa wanafugaje, mizinga ya kale, mizinga ya magogo, mizinga ya kusukwa, mizinga ya kisasa, mizinga ya plastiki. Hii yote kuonesha tumetoka huku tunaelekea wapi. Lakini mimi shambani na tatizo la mnyama mmoja anaitwa nyegere, honey badger. Najua afisa wanyama hapa anajua. Aliniharibia zaidi ya mizinga 100. Huyu ni mnyama ambaye anakula asali. Wazungu wenyewe humuita honey badger. Lakini nikaona hii ni changamoto, ikabidi nitundike mizinga juu. Lakini kuna siku ikanigusa kwa naye ni njia ya utalii. Kwa nini wazungu wasije kutoka Eastern Europe, labda Marekani, waje kuona kwa tuna mdudu au mnyama ambaye anavunja mizinga yetu? Ndio maana tunatundika mizinga juu ili kuepukana na activities zake. Mbali na hayo, na maombi kwa TANAPA hasa ni kwa naomba mnapojitangaza angalau na sisi mtupe platform kuwa kuna hifadhi ya kwanza ya nyuki binafsi Ruaha. Kingine, tunatarajia kwenda Canada mwezi wa 9 katika Congress ya nyuki. Ningependa Ruaha nao pia tushirikiane katika uzinduzi wa utalii wa nyuki. Maombi yangu ni kwa pale hifadhini na shida na changamoto ya nishati ya umeme. Kwa mkoa naomba kama itawezekana kwa ofisi yako kama utaweza kunivutia umeme. Pili, kuna malalamiko madogo ambayo nayaona. Watalii wengi wanapofika Ruaha, niliwachukua, kuna watalii walitoka nje, pale getini tu kuna urasimu ambao najua kiofisi au kiserikali ni sawa, lakini kwa mtalii kukaa nusu saa mpaka saa moja anajisajili tu, sijui passport copy, malipo, sijui system mfanyaje. Naomba tuboreshe hichi kitu.
Naomba kwenye kikao kingine huyu bwana anaye kwenye presentation za Kitulo nini, sasa tunahifadhi mpya ya nyuki. Na hii naomba bwana ofisi yangu rasmi kabisa iitambue, na katika ile ziara yangu ile tutakuja kukutembelea pale kwenye hifadhi yako. Tunakushukuru sana.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnline TV, tulikuwa katika kikao cha wadau wa utalii, lakini moja katika vitu ambavyo adimu sana ambavyo vimesikika hapa ni utalii wa nyuki. Hapa ninaye mmoja wa wakurugenzi wa kampuni inayoendesha utalii wa nyuki, FuadAbri. FuadAbri, utaeleza sasa hichi kitu ni kipya kabisa kusikika katika jamii, labda kuna kitu gani ambacho unadhani kiwezeshwe ili kuhakikisha kwamba huu utalii wa nyuki unafahamika kitaifa na kimataifa?
Okay, kwa majina naitwa FuadAbri, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ruaha Farm Ambao tunajihusisha na ufugaji wa nyuki na uzalishaji wa asali, na tumejaribu kuunda bidhaa mpya ya utalii wa nyuki. Kwa kuwa tuna hifadhi ya kwanza binafsi ya nyuki Tanzania ambayo ipo inapakana kabisa na hifadhi ya taifa ya Ruaha. Shamba letu tumelisajili na tunashukuru Mungu, wizara imetoa GN ya namba 431 ya tarehe 24 Juni kuwa hifadhi binafsi ya nyuki. Katika hifadhi hii ya nyuki tuna malengo ya kuanzisha utalii wa nyuki. Tunapoongelea utalii wa nyuki hasa kwa jamii ya Kitanzania ni kitu kigeni, lakini kwa nchi za Ulaya hasa Eastern Europe kama Slovenia na Uturuki wanafanya utalii wa nyuki wa miaka mingi. Utalii huu unaonesha mazao mbalimbali yanayopatikana kutoka ufugaji wa nyuki kama vile asali, kuna chamvua, kuna gundi ya nyuki, kuna maziwa ya nyuki, kuna sumu ya nyuki. Pili, kuna kitu kinaitwa apitherapy, matibabu kupitia ufugaji wa nyuki. Wataalamu wanaamini kudungwa kwa nyuki naye ni dawa, lakini ni kama dozi hivi ilivyo Panadol, ukinywa nyingi itakuzidi, lakini ikiwa katika
Ni dawa nini kudungwa kwa nyuki?
ina boost immune system ya binadamu. Lakini kuna watu wana matatizo, kuna watu wana allergy, wakidungwa na nyuki inakuwa shida. Kuna mwingine akidungwa na nyuki ana boost immune system. Lakini kuna hewa ya ndani ya mzinga, tunaamini moja ya hewa safi duniani. Nyuki wanahakikisha hewa ambayo wanaitumia wao ndani ya mzinga ni moja ya hewa safi. Kwamba tunaamini mtu ambaye anaivuta ile hewa, kwa mtu mwenye matatizo ya asthma anapata matibabu ya asili. Haya matibabu hayapo kitaalamu sana, lakini ni matibabu ya asili ambayo jamii za nchi za nje walikuwa wanayatumia kwa miaka nenda miaka rudi. Kama unavyotambua, asali ni dawa tiba. Kuweka asali, tangawizi na limao kwa mtu ambaye anaumwa kifua au na manjano, unga wa manjano ni dawa tosha. Kwamba utalii huu tunaofanya ni kumuonesha mtu kwa hawa nyuki sio kama wanatupa asali tu, lakini wana tabia zao za kuishi, wana tabia zao za mavuno. Kwa nini asali nyeusi? Kwa nini asali nyeupe? Kwa nini asali inaganda? Kuna watu wanadhani asali kuganda imeharibika, lakini hapana, kuna asali na tabia ya kuganda kulingana na uoto uliopo maeneo tofauti. Kwamba lengo la kufanya utalii wa nyuki ni kumpatia mtalii ambaye hasa anayekuja hifadhi ya Ruaha, kumpatia kitu ambacho ni tofauti. Na kitu hicho ndio maana tukafika lazima tuanzishe hifadhi ya nyuki. Hifadhi na ukubwa wa eka 1000. Hizi eka 1000 ni mahususi kwa ajili ya nyuki tu. Tuna malengo ya kuweka kiwanda cha usindikaji wa asali pale pale. Tunaweka nyumba ya museum, tuseme nyumba ya kale ambayo itaonyesha wafugaji nyuki walikuwa wapi, wanaelekea wapi, ufugaji nyuki wa magogo, ufugaji nyuki wa haya vitu vya kusukasuka, wa mambao, wengine wanatumia ndoo kama mizinga. Tunaonesha vipi tunatoka wapi, tunaelekea wapi.